Unapokuwa unataka kulala, kitu gani cha mwisho hufanya unapoingia kulala na cha kwanza unapoamka?
Mm.
Utatuambia kupitia ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/eatv.tv, lakini pia Instagram katika Dada's Show pale unaweza ukatuambia hapo, utuambie. Lakini kwa hapa nataka nianze na wewe Najma, udogo wangu.
Mimi ndugu wangu ni hivi. Okay, mi kwanza nachelewaga kulala. Kwa hiyo kabla ya kulala, afu pia nachelewa kula. Kwa hiyo kabla ya kulala huwa lazima nisome Biblia hata kama nimechokaje. Yaani hiyo ni jukumu lazima. Kwa hiyo lazima nisome my Bible na kitu cha mwisho huwa nafanya ninasali na pia nikimaliza kusali nafikiri kwamba nitalala. Kulala wapi? Simu. Ehe, kwa hiyo naangalia tu kama kuna anything cha kufanya kwenye simu, kama hamna, sio hata Insta, kina message.
Insta. Una chat, WhatsApp message, WhatsApp status.
Yeah, kwa sababu mostly nakuwaga naweza nisizijibu mpaka mwishoni, labda usiku ndo nakuja najibu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nafanya nikiwa naenda kulala, lazima nifanye maombi, lakini pia lazima nipitie kwenye simu kama there's anything hivyo.
Kwa hiyo hicho ndio kinakuwa cha mwisho kwenye maombi
Yeah, cha mwisho.
Mm.
au simu, nini cha mwisho kati ya hicho?
Maombi tuseme.
Maombi.
Naweza nikaenda kwenye simu afu nikarudi kwenye maombi tena. Yeah. So lakini pia nikiamka, the first thing as always lazima nimshukuru Mungu. Yeah, afu nikiamka sasa vitu vingine vinaendelea kama usafi na kadhalika.
Mm.
Ah, damu kubwa.
Okay, cha mwisho kabisa ambacho nafanya kila siku kabla sijalala, hiki kwa sababu ni all the time kabla sijalala lazima niangalie kitu. Yaani mimi usingizi kupata uwaga, yani naweza kulala sehemu yoyote ndio, lakini mimi ni ile mtu napenda kubembelezwa, unajua ile bembeleza mtoto ulale, bembeleza mtoto ulale.
Ha?
Hani
Sasa unabembelezwa na nani sasa hivi?
Unabembeza nani?
ndo nawaambia sasa.
Na mwenzetu wewe uko nyumbani na bi mkubwa.
Nawaambia sasa nabembelezwa na nani? Mbona hivi lakini?
Haya, tueleze.
Tuambie ndugu wangu.
Nataka nisikie.
Unakaa vizuri.
So, zamani nilikuwaga na TV chumbani kwangu, kwa hiyo nakuwa naangalia kitu kinanibembeleza mpaka nalala. Umeona? Lakini siku hizi sina TV chumbani kwangu. Kwa hiyo nachofanya simu yangu hii, unaona, naiweka hivi afu naweka kitu, nakuwa naangalia mpaka nalala. Hiko ndio kitu cha mwisho nafanya. Yaani na mpaka nalala kwa sababu hivi hivi sitalala. Yaani nitakuwa nafikiria vitu vingi nini and then sitalala. Kwa hiyo naweka kitu. So it could be a movie au it could be sijui comedy au kitu chochote ambacho ni kirefu, labda documentary au chochote ambacho nitaweka, nitaangalia mpaka nitalala. Iko kitu cha mwisho. Lakini pia nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza ambacho nikifungua macho, cha kwanza every single morning, haijalishi naenda wapi nafanya nini, ni kusali, kushukuru kwamba nimeamka. Yaani kushukuru kwamba nimeamka. Kwenda kulala uwaga si sali siku zote, na siku nyingine nasahau, siku nyingine naenda kulala na pombe zangu, unasahau pupu umelala, umeelewa? Lakini nikiamka asubuhi before sija na muomba Mungu, namshukuru kwamba nimeamka salama. Namshukuru kwamba familia yangu imeamka salama, nashukuru kwamba marafiki zangu wameamka salama, nashukuru kwamba mpenzi wangu ameamka salama. Alafu naanza sasa.
Nidhani utamsahau huyo.
Ehe. Lakini nashukuru kwa watu wote wa karibu ambao wako kwenye maisha yangu. Nashukuru na nashukuru kwa all the blessings that I have. Yaani kila siku nakumbuka kushukuru Mungu asubuhi kwamba nimeamka salama, familia yangu imeamka salama, rafiki zangu wameamka salama, mpenzi wangu ameamka salama, lakini nimeamka na kila kitu, na kazi, na yani na all these blessings. Umeona?
Yeah.
Nashukuru. Nikishamaliza hapo sasa ndo naanza kwenda kuanza kujitayarisha, sijui kama nishike simu, sijui nifanye nini, nini na vitu vingine vinaendelea. Lakini hiyo ndo routine yangu kila siku.
Hatujakuwa mbali sana.
Mm.
Binafsi mimi kabla ya kulala usiku, ninapokuwa najiandaa kulala, lazima kwanza nitasoma dua kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu anilaze salama na aniamshe salama, ushanielewa?
Mm.
Lakini nikishapanda kitandani pale, nikishasoma dua yangu, uwe siwezi ndo nifumbe macho moja moja nilale usingizi, siwezi.
Mm, simu.
Lazima nitaperuzi na kudadisi. Nitaruka kidogo Instagram, nitakuja WhatsApp kidogo,
Lazima.
Lazima hiyo.
Facebook sio sana, nani nacheza hapa Instagram, WhatsApp, Instagram kwenye magrupu individual individual huku, basi nitalukaluka hapo mpaka kuna wakati utaona kabisa macho yataka kwenda kwao, unaona kabisa unalazimisha lazimisha, mwisho umeweka simu na hala yuko WhatsApp on, mtu anakuona
Uongee na simu wewe.
Ah, wewe mbona yupo online?
huyu yuko usiku kucha, yuko online usiku kucha. Hey, mimi sijaolewa.
Mm.
Nimeuliza swali, sijaolewa, kwa hiyo niko peke yangu. Kwa hiyo lazima nitaperuzi peruzi, ndo nitamtafuta Boge kidogo, nitamtafuta Najma, nimemtafuta Sara kidogo, nimeingia kwenye grupu langu nitamtafuta Mzamu ambao mara watafutaje, mara nimekuja Instagram kidogo, nimeperuzi peruzi, mwisho mpaka macho yataka kwenda kombo.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku najikuta nalala online kabisa kwenye WhatsApp.
Mm.